Binti yangu huyo amekuja kunitembelea jamani. Nimefurahi sana. Karibu sana Vicky. Ah, ule ni susa mamako jamani.
Asante, mimi ndo nimeshafika. Kwanza chakula kipo? Maana nilivyo na njaa huko nilikotoka. Halo, si ya kitoto?
Shida yako chakula tu. Kipo kimejaa tele. We nenda pale jikoni ujipakule tani yako.
Sawa, nitakula baada ya kukwambia hichi kitu. Maana sidhani kama tatonge litaingia mdomoni.
Ehe, nipe wa ubuyu. Maana kwa ubuyu hujambo.
Mama, hili sio jambo la ubuyu. Ni kitu serious kabisa. Naomba tu utege sikio lako unisikize kwa makini kabisa.
Haya, sasa nakusikiliza, niambie.
Mama, karibu kila kitu sasa hivi kinaenda kwa vizuri. Yaani kinachohitajika ni wewe tu subira yako. Mwanao nakupenda sana. Na hivi karibuni tu mambo yangu yakienda vizuri, utakuja kuishi wote na baba na mimi.
Ha, mwanangu, hilo ni jambo kubwa sana. Nashukuru kwa upendo wako, sitakuangusha. Nampenda sana baba yako sana. Ni vile tu mambo yaliingiliana hapa kati.
Sawa mama, kuwa tuna subira. Mimi nataka wazazi wangu muwe pamoja. Na mimi nijihisi kweli nakaa na wazazi wangu. Nikitoka baba huyu hapa, mama huyu hapa, nitakuwa nafurahia sana. Kuwa na subira tu, baba atakubali hivi punde.
Nitafurahi sana mwanangu, sana.
Sawa, ila mama, badilika. Yaani nipo mjini lakini nasikia tabia zako bado ziko vile vile. Mama, Kwa nini unapenda kutembea na vijana vidogo? Ona nywele zako vozieka. Mimi binti yako ni mkubwa sasa hivi. Hivyo vitu unavyofanya wewe ni vya kufanya mimi. Lakini sawa, siwezi kuongea sana. Usije ukanipa laana bure. Ila nachokuomba tu badilika. Ukienda kwa baba usionyeshe hizi tabia.
Kwa hiyo kwa sababu tu unanifanyia mpango wa kurudi kwa baba yako ndio unapata na nguvu ya kunisema, si ndio? Eh?
Mimi sijamaanisha hivyo mama. Kama nimekukera nisamee. Mimi ngoja basi niende mama. Niwahi, giza linaingia. Foleni itakuwa kubwa sana barabarani. Nitachelewa kufika nyumbani.
Sawa, msalimie babako, mwambie nimemkumbuka sana.
Sawa mama. Ubaki salama.
Nikirudi tena kwa baba Vicky, halo, sitaichezea tena hii nafasi. Nitafanya vitu vyangu kwa akili.
Halo.
Mina, unanijua vizuri, mimi sio hadithi kwako. Naomba nieleze nini kinachokukwamisha mpaka saizi eh? Mbona mipango tulipanga vizuri tu, shida nini? Nisikilize, ninakupa wiki hii, usipokanyaga hapa kwangu utanijua vizuri. Sawa, nitakusambaratisha.
Samahani, usifanye hivyo. Naomba nipe muda. Nakuahidi. Nakuahidi. Nivumilie. Weekend hii nitakuja huko. Tafadhali sana. Sawa, asante kwa kunielewa. Asante. Derek, umefika saa ngapi hapa?
Mbona unajificha ficha? Kuna nini? Eh? Naomba kanipe chakula.
Sawa mume wangu, usinifikire vibaya, nilikuwa tunaongea mambo ya nyumbani. Sawa?
Imra, vipi? Mbona hujanipa taarifa yoyote? Eh? Unajua na hamu sana ya kujua.
Bosi, tena nilikuwa nakubizi sana. Na vile mkeo alikuja hapa kwa nikaona sio vyema kukwambia.
Ehe, niambie sasa hivi sasa.
Hana shida kubwa. Ni walipompima walikuta tu ni malaria na mawazo tu. Hakuna shida nyingine.
Oh, dawa alipata na bili zingine zote zilipwa.
Ndiyo, kila kitu alilipa mwenyewe. Nilikuwa nataka nimlipie dawa lakini alikata kabisa. Alilipa kila kitu mwenyewe.
Oh, okay. Sawa, hamna shida. Kashafika kwani?
Hapana. Bado hajafika.
Okay, sawa.
Watu wa semina hao. Naona ndo mnaingia wenyewe. Kama unavyoniona sina mbambamba mwenyewe. Si unanijua lakini. Haya bwana, karibu, si tupo. Vipi hapa lakini mnaendeleaje? Hapa salama tu kama kawaida yake. Tuko poa.
Oh, Kasi, umerudi?
Ndiyo bosi, nimeingia muda sio mrefu.
Mbona hujafika ofisini kwangu kunipa taarifa? Jambo la kwanza ungeingia hapo, ungeingia ofisini kwangu. Unaanza umbea kabla. Ah, usifanye hivyo, sawa?
Samahani bosi, nimekuelewa. Sitarudia tena.
Haya, endelea na shughuli zako. Imra, Ana kashafika?
Hapana bosi, bado hajafika.
Okay, akifika mwambie aje moja moja ofisini kwangu.
Sawa. We Imra, niambie koma. Ninachokisikia ndo chenyewe au masikio yangu bado nasikia semina semina? Umeanza. Mpenda umbea kuliko kula. Haya, unataka kusikia nini? Ah, bwana we, watu hawanyimani maneno. Nieleze. Ina maana Ana pamoja na mambo yote yale bado karudi hapa kufanya kazi? Ah, makubwa haya. Niambie kama ni kweli. Ndiyo. Ndio maana Derek anamuulizia. Kasi, cha ajabu kipi? Ah, kuna mabinti wana roho ngumu nyinyi. Halo, sikutegemea. Yaani Imra, ningekuwa mimi nisingeweza kwa kweli. Yaani nisingeweza. Yaani ningehisi mpaka mafaili yananizomea. Hi. Unaona? Ushaona tofauti hapo? Wewe usingeweza, lakini mwenzio kaweza. Wewe unaitwa Kasi, yule anaitwa Ana. Tena isitoshe hata makabila ni tofauti. Ujasiri ni tofauti. Hebu mwacheni dada watu wafanye kazi na aishi maisha yake. Kwani mnapungukiwa nini mkimwona hapa? Acha hizo Kasi. Hatari hiyo. Hongera yake lakini. Afu ina maana familia ya Derek inajua hiyo?
Namaanisha kwamba mke wake na watu wake wengine wa karibu. Kwa hapo sijui lolote kuhusu hilo. Oh, sawa. Vipi? Ah, hamna. Ngoja niingie ofisini. Alafu kuna faili niliacha ofisini kwa Ana. Naomba funguo yake nikachukue. Sawa. Mimi nimekusikiliza muda mrefu sana.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Kwani hutaki kumuelewa mama? Eh?
Nadhani tumeelewana mama Ana.
Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe.
Baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini?
Na sawa, hata ni hivyo pia.
Eh? Umepatwa na nini?
Okay.
Sijachanganyikiwa mimi. Niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia kabebe kila kilicho chako, kila kilicho chako.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Uondoke ndani mwangu.